Ziishi. Umenielewa sijui? Nakwambia uzimalize hizo. Umenielewa? Nice mama. Nice. Inuka mwanangu ende shule. Inuka mwanangu ende shule mwanangu. Aya, inuka eh. Inuka mama. Utachelewa shule, inuka mama. Nice. Inuka basi mwanangu.
Abe mama, naamka.
Inuka basi uende shule basi.
Naamka mama.
Inuka mwanangu. Inuka mama, utachelewa shule mwanangu. Na wewe. Wewe. Amka ukaoshe vyombo. Haya, amka haraka. Amka basi. Basi changamka. Changamka.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Jambo mwanangu.
Salama, sijui mama ulivyoamka. Sawa mama, naomba hela shule.
Haya hapo mwanangu.
Asante mama.
Haya, nakupenda eh?
Nakupenda pia mama.
Masomo mema mwanangu eh?
Haya mama, bye.
Haya.
Mama. Mama. Mama.
Nini?
Shikamoo.
Ya nyoko.
Samahani mama, nilikuwa naomba na mimi niende shule kama dada.
Alafu iweje?
Maana mimi na ndoto.
Kalale wote. Toka hapa. Ah, toka.
Mama.
Mama nini?
Naomba.
Toka.
Mama.
Wewe. Toka.
Yangu naomba nibebe tu kwenda huko mjini maana sio kwa kupendeza huko. Eh?
Shoga yangu mjini wapi? Mimi naona wewe ndio umependeza kuliko hata mimi.
Mimi nimependezea nini? Kila siku kulima naambiwa. Kulima kulima na mimi mpaka kweli.
Mbona tunalingana na mimi sasa shoga.
Ndugu zangu wanasemaje?
Salama mama. Kama unavyowaona sijui hapa.
Siku. Naona Shiva kakua mkubwa.
Hapa kwema tu.
Sasa hivi una mdogo wake.
Kakuwa ndio. Kaza.
Lakini vibaya mwanangu, kwa nini hukuniambia kama mama nina mtoto huku? Ulitaka unifanyie surprise.
Sasa surprise nimekuletea kidume mama.
Haya, nashukuru mwanangu.
Ndio hivyo mama, nauli zenyewe hizi. Tukasema leo hebu leo tujifunge, leo tumpeleke kwanza huyu mtoto kwa bibi yake.
Haya, karibuni sana, karibuni kwenye jiji letu.
Haya po. Vipi mama Nice naye yupo?
Yupo.
Wanaye wamekuwa eh?
Wana
Mama Nice.
Wow.
Shoga yangu.
Nzuna.
Shoga nimekumisi. Mzima akili shoga yangu.
Mzima karibu.
Za miaka.
Nimekumisije shoga yangu.
Shoga yangu sijui. Shoga vipi? Za shemeji ya jambo.
Jambo.
Kina Nice nao.
Akina Nice wa jambo.
La ngapi sasa hivi sijui form ngapi maana muda.
Nice form 4. Huyu mumu form 2.
Jamani amejitahidi. Wako shule au wako hapa hapa niwasalimie?
Anafua nje.
Wana kenda shule. Shoga yangu ndo fanye shoga yangu uongeze mwingine maana Mungu ndo kashakuwa tena yule mtoto wa mume lakini wako ndo mziwa.
Maisha shoga yangu bado Mungu hajajalia. Mungu leo anazalula yupo nje anafua huko.
Kwa Nice ndo kaenda shule. Shoga yangu nimekumisi.
Wewe unishinde mimi.
Ndo fanye shoga yangu ongeze mwingine. Nice unajua kashakuwa. Shoga yangu.
Na mimi inshallah Mwenyezi Mungu akitaka.
Inshallah nakuombea dua.
Au sio?
Mama,
Angalia maharage maji yasiungue.
Habe.
kwani yule mumu hasomi?
Hasomi mwanangu.
Kwa sababu gani?
Mtoto wa mume atasomaje?
Kwa mtoto wa mume hasomi?
Anayesoma wake Nice. Ndo alompatia uchungu, yule ndo mtoto wake.
Ndo msomi.
Mumu aoshe vyombo, afue, apike, afue mpaka nguo za Nice. Nguo za shule amfulie.
Mungu wangu. Mumewe anajua au mumewe ndo toka alivyosafiri hajarudi?
Sijui mama kuingilia mambo ya watu ndani.
Sasa dada, kwa nini usimwambie shoga yako jamani anavyofanya sio vizuri jamani?
Sio vizuri kweli, ila issue ikoje? Unaweza kuzungumza ukaonekana kama wewe ndio mnuku.
Kweli lakini da jamii nitaongea naye.
Kwa mambo ya watu unasikiliza mwisho wa siku unakaa pembeni.
Kama utajitolea sio mbaya,
Maana
Kweli mimi
tutakuwa
ukijifanya mjuaji
nitaongea naye.
pamoja kuliko kusema kwamba ajitoe mmoja kama mmoja ataonekana kama ndo mpelelezi sana.
sana, sisi tunakosa.
Mimi nitaongea naye anavyofanya mama Nice sio vizuri. Mimi nitazungumza naye kwa kweli. Siwezi kulifumbia macho.
Sawa, sawa.
Yaani nahakikisha naondoka kwangu mjini nisharekebisha.
Sawa, kwa sababu yule ni mwanamke mwenzetu, kumwambia ni vizuri. Tunavyomuacha tunampotosha na wengine, kwa sababu yule mtoto inabidi yule aende uwe anasoma, babake anahangaika, anapambana kwa ajili ya mtoto wake.
Ndiyo bidi tumuelimishe. Dada basi tuenzetu kwenye maji.
Haya mwa tuondoke.
Haya ndo zile pale kachukueni.
Mama basi sisi tuende kwenye maji.
Haya mama.
Haya.
Upike tena na wewe, sio kae tu hapo.
Hamna shida, anapika sasa hivi.
Hapo mama tutoe chakula kama mimi nina njaa nishazoea kwangu sasa hivi
Mnapenda sana kula nyi watoto.
Kula kwanza, kazi baadaye.
Haya.
Wewe ushakula chumvi vya kutosha.
Mnendeni kwanza mkaletege hayo maji. Mkaniletee maji mimi nije kuoga.
Unaiona ile miguu shogangu? Hiyo ya juu ya kamba unaiona? Na zile anazofua. Na sidhani kama zitakuwa zimeisha. Maana mama anavyofanya mtoto kama hamjui. Miguu yote hiyo kafua.
Watoto na mimi tuanze shule.
Kusoma mama aje na ndege. Upo. Muda wakati sisi tunahangaika kulima tena. Nahisi jua anapita kama mwewe.
Miaka ya baadaye hiyo.
Upo. Yule mtoto mama ana kipato. Na kula yenyewe sijui kama anapewa. Yekula sijui kama ana sijui, yani sitarajii swala la kula sijui, sina uhakika.
Isho chakula jamani, sikinyesi tu jamani mpaka mnyime mwenzie.
Sasa kama hizo nguo nahisi ndio mkubwa na anafuliwa. Kula atapewa. Ina maana ale nahisi abakishe apewe. Na huyo baba ndio yuko biza hata habari hana. Unaanzaje kumwambia?
Minguo yote ile.
Hiyo minguo unavyoiona na huyo Naisi anavyojua kuchafua. Si anajua mfuaji yupo, anavyojua kuchafua. Huyo mama yake unavyombwa anavyojua kumpamba.
Pambata. Ingempambata ingekuwa mimi wewe.
Wewe kaa tu mjini, kaa tu mjini.
Ila mimi nitampata.
Kama nguo utafua sawa? Na nguo yafua eh? Umeelewa? Nimekuambia uzimalize hizo. Umenielewa? Sasa
Lize, jilize lize nitakuzibua. Hizo nguo ziishi. Umenielewa sijui?
Mama Nice, kwa sababu gani unamfanyia binti kama hivyo mambo kama hayo? Mama Nice si mtoto wa mumeo huyo?
Kwa hiyo wewe nakuhusu.
Eh? Hata kama hayanihusu lakini atanihusu na mimi pia ni mwanajamii. Dada, kumbe una roho mbaya hivyo.
Umekuja kuchota maji au umekuja kuchunguza chunguza maisha ya watu? Wewe umekuja kuchota maji au umekuja kuleta umbea?
Sijui. Ndio nimekuja kuchota maji lakini mambo kama haya Mama Nice sio vizuri. Nini? Jua unaishi kwa ajili ya huyu.
Inafanyaje?
Babake angekuwa singekuwa huyu mtoto asingekuoa.
Ndio maana nakwambia hayakuhusu mwali wangu, hayakuhusu.
Yako ilivyo mbaya hata ufanani mwanamke wa aina gani wewe?
Kwa hiyo
Muone na ilo chogo lako loliongezea hata ufanani.
Wewe ni mtu mzima. Yaani unapomwona huyu binti na mwanae hana tofauti. Sasa unachokifanya unapokuwa kwamba unamtesa tesa haipendezi. Wa kwako yeye anasomaje yule asisome?
mengine hayawahusu.
Hawezi.
Fanyeni yenu, choteni maji, ruksa. Choteni, nendeni zenu, acheni umbea.
Yote tunaenda lakini haipendezi.
Wanawake wazima umbea mnakuja visimani.
Nitalifanyia kazi nakwambia.
Mumu anikera huyu, ningekuwa na uwezo nisimu ningemfanyia.
Anaukera nini mama?
Shoga yangu, yaani mimi sikapendi, ananikera tu, nikikiona tu naona kama tamani kukivunja vunja.
Sasa mama si ukafukuze? Mama kafukuze.
Babako tena naye.
Asa baba nini mama wewe kafukuze tu. Mimi nakaangaliaga tukapo kapo tukafukuze. Mama kafukuze.
Baba neno shoga yangu.
Mama mfukuze bwana. Mimi nakushauri mama mfukuze.
Baba naye akitufukuza baba.
Hawezi kutufukuza bwana. Wewe mama kafukuze.
Baba neno shoga yangu.
Kafukuze ka nini? Mimi naka
Yaani kumfukuza jambo gumu kwa sababu yani ingekuwa sio mtoto wake huyu ningekafukuza, lakini mtoto wa baba yako.
Bwana mama mimi nakushauri mfukuze. Tena mfukuze, usimwambie baba. Lakini ukimwambia, itakuwa ugomvi.
Sasa mimi nimemwambia katoroka mwenyewe.
Unaweza kumwambia hata katoroka, baba atakuelewa. Na ninavyomjua babangu.
Hiyo idea nzuri.
Hodi wenyewe.
Karibuni.
Hodi ndani.
Karibu. Karibuni wapendwa jamani.
Nice.
Karibuni jamani.
Mjukuu wangu unapendeza tu.
Karibuni.
Haya, asante. Karibuni jamani.
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo mjukuu wangu?
Sijambo. Shikamoo mama mdogo.
Baba ujambo.
Jambo, shikamoo mama mdogo.
Baba mamangu mambo.
Safi la huko.
Mzima safi.
Karibuni jamani.
Haya, asante.
Haya, mimi niko hapo nje.
Haya, nangie maji ya kunywa.
Haya. Mguu huu wako mwanangu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukufata wewe nije nijue huyu mtoto mume huyu mume hausigeli mwanafunzi au
Yaani nakusikiliza kwanza unaongea nini, kwa sababu huwezi kumjibu mtu bila kusimama. Ila kwa kweli swala la hawa jana walinitibua kwa kweli. Unajua kuna mambo mengine mtu anayashobokea tu, hayamhusu lakini anayashobokea. Mimi Mumu ni mwanangu mimi. Sasa hawa kinachowauma zaidi mpaka kuja kunishikia viuno jana hea hea nini nini shida?
Dada, ashumu kwa mfano ingekuwa wewe umefariki, alafu kabaki Nice anafanyiwa na mama yake Mumu, ungejisikiaje haya mambo yani unavyomfanyia Mumu, yani angefanyiwa mwanao, yani angekuwa anafanya mwanao, ungechukuliaje?
Dada, hapa sisi hatukuja kwa ubaya. Tumekuja kuelimishana au kuambiana. Kwa sababu unachokifanya hakipendezi. Unapomwona yule na yule mwenyewe pia mwanao. Sasa unapokuwa yule anaenda shule, yule anamfanyisha kazi, unamsaisha mijombo, miguu, anafua na kuwa haipendezi. Kumbuka kama ingekuwa baba yake hafai, wewe usingekuwepo hapa. Na unachokiona hapa ndani hukipati kwa sababu ya yule.
yaani haya anayosema mdogo wako ni kweli kabisa. Ndio maana mimi wakaja wakanitoa nyumbani, mama, twende kamwangalie mwanao anachokifanya. Wote hao ni watoto. Kama unabadilika badilika, watoto wote wapate elimu. Sasa hivi urithi wa mtoto ni elimu. Sio unamweka mtoto mwingine ndani, baadaye yule wako unayemtegemea akaja akashindwa, huyu ambaye unamwona sio mtoto akaja akapata, itakuwaje?
Asipokusaidia utasema kwamba yule hajanisaidia.
Hilo nalo neno. Kiukweli shogangu, maneno yote uliongea hapo yamenigusa kwa kweli. Yamenigusa na naahidi nitabadilika.
Inshallah Mungu akufanyie wepesi ndugu yangu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli limenigusa na nitajitahidi kulifanyia kazi jamani.
Wako wapi hao wajukuu zangu? Waite basi waje hapa, nije niwaone.
Wako ndani huko?
Waite, wako ndani wanafanya nini? Wanaosha vyombo tena mama?
Hapana. Nice! Nice!
Abe
Relax binti yangu, mbona umekaa hivyo?
Mama Nice,
Abe.
umewaita watoto, watoto wamekuja. Haya, waambie ulichowaitia.
Haina shida, nitawaambia. Mumu mwanangu,
Abe mama.
sasa hivi kuwa huru mwanangu, nakupenda, nisamehe yote yaliyopita, nisamehe. Kuanzia sasa hivi chochote unachotaka nitakupa mwanangu. Kuwa huru mwanangu, na shule pia utasoma.
Kusoma.
Utasoma mwanangu.
Kweli mama?
Utasoma. Utasoma mwanangu, sijali
Asante sana mama. Nimekusamehe.
Mwanangu,
Abe mama.
kuanzia sasa hivi natakiwa uwe sawa na mdogo wako. Kila mambo mfanye kwa pamoja.
Sasa mama, si ulisema unamfukuza Mumu? Mama.
Nyanyasane, sawa eh?
Ndio.
Wewe sasa hivi kila kitu ukienda shule Jumatatu unatakiwa muende mkaanze wote shule, sawa?
Sawa mama.
Haya, nashukuru sana kwa kunielewa mwanangu.
Haya. Sawa basi mama, nimekuelewa.
Naenda na mdogo wako. Haya.
Mwanangu, uamuzi uliochukua wa kumsamehe huyu mtoto kuishi naye kama mtoto wako ni vizuri sana. Yaani binadamu anatakiwa mbadilike kama hivyo. Sio unakuwa umeshikilia msimamo wako huo huo. Hapana. Madamu umeamua kufanya hivyo ni vizuri sana mwanangu.
Haina shida mama yangu, mimi nimekuelewa. Tuko pamoja kwa kifupi. Nimependa kampani yenu. Nashukuru sana.
Mumu basi mdogo wangu twende ndani nikakupe nguo ubadilishe. Sawa dada, nimekuelewa. Sawa mdogo wangu, haya amka twende. Inuka mdogo wangu. Wewe mbona mnyonge mnyonge? Changamka mdogo wangu.
Umependeza. Kapendeza mwali wangu.
Mama Nice, ulikuwa unamharibu binti yako, mbona alivyopendeza?
Hamna, yashapita hayo jamani.
Ah, jamani kapendeza, mashallah. Ah, umependeza.
Njoo mwanangu.